Arise. Arise.
And shine.
Aliyesimama mbele yenu kwa majina naitwa George Maximilian Kasaiza. Nimekuwa hapa duniani tangu tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 1966.
Amen. Karibu.
Sasa kwa nini nimesimama hapa? Nimesimama madhabahuni kuzungumzia matendo makuu niliyopata kutoka kwenye madhabahu haya, kwenye hema hili la Inuka Uangaze.
Amen.
Hema hili mwaka 2000 nilianza kuandamwa na magonjwa.
Ndio.
Nilianza kusikia kichomi, mikono inawashwa na kila kitu mwaka 2000 hapo. Nikaenda hospitali teule ya wilaya ya Biharamulo, wakanipima madokta, hawakuona ugonjwa.
Aha.
Basi nikaendelea hivyo. 2016 kukatokea tatizo lingine, nikapatwa na ugonjwa wa moyo. Moyo ukawa unapanda mpaka 200. Ajabu sana, nimekwenda mpaka Rwanda, nilienda Rwanda. Hivyo hivyo nikaendeamo, nikawa natumia madawa, natumia madawa, baadaye nikatulia, nikayaacha. Nikahama nikaja Geita. Nilipofika Geita mwaka 2018 ukarudi tena ugonjwa wa moyo. Nimekwenda nao 2000, nilikuwa siwezi kula mafuta, siwezi kula yani vitu vya vyote mnavyojua wale wanaougua ugonjwa wa moyo.
Ndio.
Na bado ilipofika 2020 wakanianzisha kliniki. Kwa hiyo nilikuwa na kliniki Geita, hospitali ya mkoa. Yani nilikuwa naishi kwa dozi. Nimetumia dawa nyingi sana na hela nyingi sana nimetumia.
Aha.
Sasa kukatokea nini? Baadaye nilipokaa hapo, mimi nilikuwa Bukoba, nilikuwa Geita, mke wangu yuko Bukoba. Akaniita akaniambia tuna mtoto wetu alikuwa ameshinda kwenda kidato cha 5.
Ndio.
Nikamwambia nitakuja nilete karo. Akaniambia unaumwa, njoo nina dawa. Basi nikaenda. Nilipofika mtume dawa aliyonipa, alinipa mafuta na maji akaniwekea kwenye gilasi nikanywa.
Dawa hiyo.
Mke wangu huyo, mafuta ya upako Arise and Shine yameandikwa, nikanywa.
Alikupa mafuta? Aha. Ndio.
Na mimi bahati nzuri nilikuwa na upako na ujua, Biblia naisoma vizuri. Upako na ujua kwamba upo. Akaniambia mume wangu, inua kiasi cha imani, hapa hakuna ugonjwa, umekuwa hivi. Akanishangaa.
Aha.
Basi akanipa maji, nikamwambia nipe tena sasa haya mafuta. Mimi kuanzia tarehe hiyo ilikuwa 2024 mwezi wa 7.
Ndio.
Tangu siku hiyo nikaanza kuoga mafuta hayo hayo, nachanganya mafuta, ndio mafuta yangu mpaka leo.
Mpaka leo.
Mpaka leo nilivyo hivi.
Pigia Yesu makofi.
Sasa baada ya kupaka hayo mafuta kulitokea nini? Baada ya miezi 3 tu vidonge niliacha kuvitumia vya presha.
Ya pressure.
Nikaanza kula kila kitu. Miezi 3 tu.
Amen.
Na mtumishi mimi hapa sikuwahi kufika, na nilikuwa sijawahi kukuona uso kwa uso.
Uso kwa uso. Aha.
Isipokuwa aliniambia niwe najiungamanisha kwenye Operation Komboa Familia, alafu akaniambia niwe na sali sala ya Baba yetu uliye mbinguni mara 7. Basi aliponiambia hiyo nikakumbuka kwamba hata Yesu alitoka damu mara 7. Sasa huu upako ni wa kweli huu.
Aha.
Mimi najiambia hivi. Basi nikasema sawa. Nikaanza kutumia. Nini kimetokea baada ya hapo? Baada ya hapo nilienda hospitali nikapimwa, nikaambiwa hamna, nikaanza kula chakula.
Aha.
Lakini sasa pamoja na kula chakula kukaja kitu cha ajabu sana. Siku moja nimelala kitandani, bado nikawa kichomi kinaendelea huku napona polepole. Mjusi alitoka sehemu za haja kubwa kitandani.
Ukiwa kitandani.
Huyo hapo mnamuona.
Alitokaje?
Alitoka, mimi nilishtukia ninaye huku chini miguuni, kuja kuangalia, kumbe ametoka kwenye sehemu za haja kubwa.
Ulijuaje ametoka sehemu za haja kubwa?
Nilijua kwa sababu nilikuwa nasikia maumivu.
Okay.
Na bado nilipomwekea mafuta akafa, alikuwa mzima kabisa, anatembea
Ukiwa kitandani.
kitandani pale pale. Hilo tukio likapita. Nikaendelea.
Alipotoka kwenye njia ya haja kubwa alikuwa hana uchafu wowote.
Alikuwa hana uchafu, lakini alikuwa anaonyesha kuteleza teleza tu,
Na unasikia maumivu.
na ninasikia maumivu.
Pigia Yesu makofi. Baada ya hapo
Basi baada ya hapo sasa nimeendelea hivyo, mimi naendelea na mafuta yangu hivyo hivyo na mafuta yangu, kawa na kongamano la kuja Mwanza 2025. Mwanzo ulipofika nilikuja nikakaa kule mbali kabisa, lakini ukamaliza ile siku zilizokuwa pale nalala pale uwanjani na nini pale uwanjani stoki.
Ulikuwa pale pale uwanjani? Aha.
Basi baada ya hapo nikarudi tena nyumbani, naendelea na upako wangu.
Ndio.
Ukatokea nini tena sasa? Ukatokea kitu kingine, nikatapika. Nimewapa media hapo wataona.
Ukatapika?
Nilitapika matapishi hayo unavyoyaona mtume. Hayo matapishi yana karatasi zile za nailoni, zile karatasi za nailoni zile za zamani zile ngumu ngumu zile ngumu hizo.
Yana nini? Tuone tafadhali. Za nylon. Hizo nyeusi nyeusi.
Alafu yalijaa mabeseni mawili hapo.
Mabeseni mawili.
Hayo unavyoyaona hayo, hayo matapishi hayo, na kuharisha hivyo hivyo, niliharisha siku 3.
Na hiyo hayo matapishi hiyo vyeusi vyeusi ndio hizo nylon.
Yote hayo
Hizo ni nylon.
ni nailoni tu hizo zote, kuanzia chini mpaka juu. Ya hapo. Baada ya hapo kwa kweli kuna maajabu yametendeka.
Nini kimetokea?
Ukiangalia nina picha nimewapa hapo. Mimi nimewaambia nilipozaliwa. Angalia wakati naumwa, hiyo ilikuwa 2023. Alafu hapo niko yani basi nimeshamwambia na mama kwa heri.
Hapo ukiwa unaumwa.
Nimeanza kutembelea fimbo. Alafu rudisha na picha ya sasa. Yesu amenifinyanga.
Picha sasa hiyo. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Na wewe pokea leo sasa hivi. Nani amekufinyanga?
Yesu amenifinyanga mtume.
Amen, amen.
Sasa niseme jingine mtume. Ulipotoka Mwanza ulienda Karagwe. Mama yangu alikuwa Karagwe anatembelea fimbo na yeye.
Karagwe ndio.
Mimi wakati ule naumwa na yeye anaumwa.
Fimbo.
Nikamwambia mama njoo kwa Mwamposa mkutane pale nani Karagwe. Nikamtumia hela. Nilivyomtumia hela gari walikuwa yeye alikuwa anatoka kule Kyerwa nani? Kyerwa.
Aha.
Anakuja Kayanga wewe ulipokuwa umeweka mkutano.
Aha.
Magari yalikuwa yanamkataa kwamba huyu nitaendaje na yeye. Anawaambia mnipakie tu niende, wanasema hapana. Yalikuwa yanajaa sana wakati ule. Alikaa siku ya kwanza akakosa usafiri. Nikamwambia vumilia. Alikuwa na binti mwingine na yule binti alikuwa na mtoto.
Alikosa kabisa usafiri.
Nikamwambia vumilia, hata ukifika pale siku moja utapona, utapokea uponyaji.
Amen.
Siku ya pili akapanda gari.
Ndio.
Akaja pale akafika mwishoni kule, nikamwambia uende na mwamvuli. Nikamnunulia mwamvuli akaenda nao. Mtume fimbo alipofika pale tu kwenye upako ule wa Karagwe, alidondosha fimbo akarudi ni mzima.
Aliachia fimbo.
Alikuwa na wanamkatana kwenye magari akapanda mwenyewe.
Pigia Yesu makofi. Akaanza kutembea.
Akarudi. Huyo mnayemuona huyo katikati, huyo mama huyo.
Ndio huyo hapo. Alikuwa anatembelea fimbo.
Sasa huyo anasali huyo, unamuona huyo? Mimi ni mtoto wa pili kwake, alafu muona alivyo. Sasa hivyo amefinyangwa, ukimuona analima, alichukua manani mafuta, akachukua nani udongo, ameweka, amevuna maharage.
Analima.
Sasa mimi nilikuwa na safari zangu, nilikuwa nakuja huku, sikutaka kumwambia. Akaniambia ukifika, mimi nataka baba yangu wa dini niongee naye, nimshukuru, nimwambie na yeye manyoka. Kumbe alipofika na maji, na yeye manyoka yalitoka mle ndani yakafa chini ya uvunguni.
Manyoka.
Manyoka atasema mwenyewe, ameniambia simu iko oni kwamba anakushukuru na yeye anataka aseme mbele ya watu kwamba yuko Karagwe Kyerwa.
Yuko wapi sasa? Mpigie simu hapo hapo. Haleluya. Jirani we.
Jirani we,
Amen. Njoo.
Huyu hapa
Njoo hapa. Njoo tu na wewe mwenyewe.
baba yetu wa kiroho.
Halo.
Ongea naye.
Nipo baba.
Halo.
Halo baba.
Bwana asifiwe.
Amina, milele amina.
Unaendeleaje?
Oh, yani sina la kuambia mwanangu, yani nashukuru sana sana sana. Nilikuwa nimekuja huko nilipokuwa Kayanga, nikatokako, nilikuwa naendea kwenye fimbo, baadaye fimbo nilipotokako nilipopiga maombi nikapona kuja hapa ndani.
Ukapona?
Niliacha kwenda na fimbo.
Ulikuwa unatembelea fimbo.
Nilikuwa natembelea fimbo ya siku hizi sasa fimbo nilikuta tangia utoke Kayanga, sijaishika tena.
Hujashika tena.
Sijaishika tena kwa kweli, namshukuru Mungu akuongezee miaka mbili.
Sasa hivi unalima, unalima.
Ninalima labda inaniuma kwenye magoti, lakini sio sana kama pale, hata mgongo nilikuwa sisimami.
Hata mgongo ulikuwa usimame.
Nilikuwa sisimami.
Haya, nyoka alikufa wapi hapo?
Nyoka alikuwa kwenye kitanda changu, Mungu wa kwenye miguu.
Kwenye uvungu.
Wa kitanda changu nilipokuwa ninalala, nilipokuwa usiku wa saa 8 nikasikia kuku, palikuwa kwa kuku zinapunguta kuja kuamka, nikapikako toki nikaona nyoka mkubwa mweusi, nikaimwagia mafuta na maji, ikafariki.
Ikafariki nyoka.
Nyoka ilifariki, mkubwa mweusi.
Haleluya. Sasa ngoja nikuombee baraka.
Baraka mwana ujani, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Ngoja nikuombee baraka tena.
Haya, asante baba yangu, niombe.
Weka mkono kifuani.
Haya, nimeweka.
Baba, naachilia baraka juu ya mwanamke huyu na uzao wake. Kwa kuwa umekuwa na imani katika Mungu, basi Mungu akupe neema na kuombea wingi wa miaka ya uzima na amani.
Amin. Amin.
Mungu akuongezee baraka na kuzidisha uzao wako katika jina la Yesu.
Amin. Amin.
Amen.
Amin.
Ubarikiwe, ubarikiwe sana.
Amina. Nashukuru, asante Mungu.
Haya, haya.
Mungu akuongezee miaka mbele utusaidie baba.
Nitakuja tena Kayanga.
Ukija nitakuja mwanangu, huyo ndiye anayonipa hela nikaja huko.
Huyu ndiye anakupa hela.
Ndiye anayonipa hela za kuja huko.
Basi naye atabarikiwa.
Abarikiwe Mwenyezi Mungu, naomba Mwenyezi Mungu ampe maisha na yeye apate baraka kwa kumsaidia.
Amen, amen. Haya.
Amen.
Unasikia amekubariki eh? Haya, malizia ushuhuda wako.
Sasa mtumishi, mimi nina mambo mengi, nimetendewa mengi sana, lakini niseme hapa leo nina passport ya kuvuka mipaka na nimeshachanja yellow fever.
Ndio. Tayari. Aha.
Kwa hiyo kila kitu kiko hapa tayari.
Eh.
Sasa kubwa ninalotaka kusema, watu, mimi siko kwenye mali sana, watu wanazungumzia mamali na nini, lakini nilipofika hapa ni mara yangu ya kwanza, na kila siku najiungamanisha kule, nina vitu ninaviona.
Ndio.
Watanzania tumefeli sehemu kubwa sana.
Eh.
Anasimama mtu mgeni, anaona, anatusifia, anasema ukila usile peke yako, usifanye nini. Kuna watu wengine kama wanakula, wengine wanateseka. Sasa mtume, kazi uliyoifanya ni kubwa.
Eh.
Hii ni hema kabisa la upako hili, na mimi kwa kuliunga mkono, nina shamba langu halidaiwi na mtu.
Amen. Eh. Amen.
Shamba hilo liko mkoa wa Kagera, wilaya ya Biharamulo, tarafa ya Nyarubungo, kata ya Ruziba, kijiji cha Kikochebogo, kitongoji cha Nyakazigita.
Amen. Amen. Eh.
Ni zaidi ya heka 80.
Amen.
Naomba mtume, ninasema nina mashamba mengi sana.
Eh.
Sasa hilo shamba ni la Arise and Shine, liandikwe Boniface Mwamposa.
Amen. Hallelujah. Wangapi wanabarikiwa na kumbariki mtu huyu? Ukisikia Mungu amemgusa mtu, na wewe muamini Mungu katika mambo makubwa. Tutamuombea, nitamuombea hapa. Sema amen. Mungu akuongeze na kukuzidisha. Sikiliza. Kwa mujibu wa kwa kawaida kabisa huyu inawezekana leo asingekuwepo. Kwa hali ile mlioiona, umeona afya yake.
The situation, you see his health.
Angalia pale.
Look at him there.
Ile afya, picha ile ya zamani.
Angeondoka leo, dunia inamfaa nini?
Would have been dead today. What would be the God?
Ukisikia mpaka anaguswa kufanya hivyo, anajua Mungu amemtoa wapi.
If you feel that touched to do that, he knows where God have taken him from.
Na hiyo anatoa mbegu hiyo sadaka, ni baraka kwake. Sema amen.
Amen.
Mungu akuinue na Mungu atakufanikisha. Weka mikono hivi. Ninakubariki katika mashamba, ardhi, viwanja, nyumba, utamiliki kirahisi na kuongeza na kukuzidisha mara 7 zaidi, mara 100 ukaongezeke. In Jesus name. Na iwe nuru katika maisha yako. Maisha yako yamebarikiwa na umefunguliwa. Atukuzwe Mungu aliyekuponya wewe, aliyemponya mama yako, ambaye Mungu huyo amekutendea kwa ajili ya utukufu wake. Amen. Nenda ukaone mkono wa Bwana. Amen. Kwa hiyo utamuona Pastor Baraka, alafu utakaa naye ili kumwelekeza. Uwe na amani. Haya.